Habari mpendwa, na nakukaribisha katika kipindi cha nukuu ya siku ya leo. Kabla hatujajifunza, nipende kukukaribisha tujumuike pamoja kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa neema yako, nafasi hii ya kipekee kuweza kusikia ujumbe wako siku ya leo. Roho wako akaweze kuwa pamoja nasi, neema yako ikaweze kutufunika na mioyo yetu ikaguswe na ujumbe wa neno lako, katika jina la Yesu, amina. Hivi ni mara ngapi umewahi kusikia ujumbe ambao uligusa moyo wako na ukadhamiria kabisa kubadili hata baadhi ya mambo, ila muda kidogo tu kupita ukasahau na usikumbuke tena? Linapotokea swala kama hili, neno la Mungu linasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 fungu la 5. Na ili tukumbuke tulipoanguka, ni muhimu kila wakati kujiuliza maswali magumu kuhusu imani yetu kwa Mungu. Kitabu cha waraka wa pili wa Korintho sura ya 13 aya ya 5, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Yapo mengi yanayoua jumbe zilizokusudiwa kubadilisha kabisa maisha yetu, lakini hili ndilo lililo kuu zaidi. Luka sura ya 2 tunajifunza kisa cha Yesu na kwamba alibaki nyuma baada ya ibada ya Pasaka. Roho ya unabii inatuambia kwa nini, ili asije akabaki nyuma pia kwetu tunapoendelea na safari zetu mbalimbali leo. Desire of Ages ukurasa wa 82 aya 2, kulikuwa na wema katika huduma ya mfano kwa kuwa tu ilielekeza washiriki kwa Kristo kama mwokozi wao binafsi. Mungu alitamani kwamba waongozwe kwenye masomo ya maombi na kutafakari kuhusiana na utume wa Kristo, lakini mkutano ulipoondoka Yerusalemu, msisimko wa kusafiri na mchanganyiko wa kijamii mara nyingi sana vilivuta usikivu wao na huduma waliokuwa wameshuhudia ikasahauliwa. Mwokozi hakuvutiwa na mjumuiko wao. Na tunapaswa kutambua kwamba kila wakati ambapo tunasafiri wenyewe pasipokuwa na Yesu Kristo, matokeo yake ni kifo cha kiroho. Tunasoma Desire of Ages ukurasa 83 aya 3, wengi huhudhuria ibada na kuburudishwa na kufarijiwa na neno la Mungu, lakini kwa kupuuza kutafakari, kukesha na maombi wanapoteza baraka na kujikuta wakiwa maskini zaidi kuliko kabla hawajaipokea. Kukosa mambo ambayo tumeyasoma kwenye nukuu kunatuua kabisa kiimani. Jambo jingine la ajabu ni kwamba sio tu wale ambao wanakuwa wanasafiri wakifanya shughuli zao za ulimwengu ndio ambao wanaguswa na onyo hili, lakini hata wale ambao wako shambani mwa Bwana wanafanya kazi. Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo 7:22 na 23, anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Na ndiyo maana Mtume Paulo anakazia hili akisema, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo kuhubiri pia hakutatuokoa isipokuwa tunazingatia kile tupaswacho kama Wakristo. Kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 83 aya 2, katika kuchangamana kwetu sisi kwa sisi tunapaswa kuchukua tahadhari tusije tukamsahau Yesu na kusonga bila kukumbuka kwamba hayuko pamoja nasi. Tunapojiingiza katika mambo ya kiulimwengu na kukosa fikra na mawazo yoyote kwa ajili yake ambaye tumaini letu la uzima wa milele limekazwa kwake, tunajitenga na Yesu na malaika wa mbinguni. Viumbe hao watakatifu hawawezi kubaki mahali ambapo uwepo wa Mwokozi hautakiwi na kutokuwepo kwake hakutambuliwi. Hii ndiyo sababu kuvunjika moyo mara nyingi kuna kuwepo kati ya wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo.
Kwa hiyo ikiwa tumekuwa tunasafiri na kutembea tukiwa tunatoka ibadani bila kutafakari ujumbe ambao Mungu amezungumza nasi katika mikusanyiko ambayo ametupatia nafasi ya kukutanika, iwe ibada ya nyumbani au ibada ya kanisani, na tunashangaa kwa nini tunazidi kushuka kiroho kila kukicha, tunapaswa kutambua kwamba Mungu ana wito maalum kwa ajili yetu, sio tu kuhudhuria ibadani, lakini kutafakari na kuishi jumbe ambazo anatupatia. Kwa hiyo Mungu akubariki unapotafakari mienendo na njia zako, hasa hasa unapokuwa umetoka katika ibada na Mungu amezungumza nawe kitu fulani. Mungu akubariki na ukaweze kuwa na siku njema, na nikualike tuweze kufunga kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa wema na ulinzi wako. Tunashukuru kwa pendo lako ambalo umelidhihirisha kwa vile ambavyo umetujali na ukatukumbusha moja ya mambo huenda tulikuwa hatujawahi kuyafikiria wala kuyaona kwamba ni changamoto katika maisha yetu. Tusaidie tukaweze kuwa na tafakari nzuri na kuzingatia yale ambayo umekusudia, kwa sababu kama ibada hazituongozi kutafakari utume wako katika maisha yetu, ibada zetu ni bure. Tusaidie tuweze kuwa na tafakari njema na Kristo akaweze kuambatana nasi katika kila hatua tunayopiga, ili tusije tukajuta kama vile ambavyo Mariamu na Yusufu walijuta kwa kujikuta wamemwacha Yesu Kristo hekaluni. Tunashukuru kwa pendo lako katika jina la Yesu, amina.